Ya Mombasa.
لها.
Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba mrengo wa Linda Mwananchi unatarajiwa kuendelea na mikutano yake ya siasa baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatua hii inajiri huku migogoro chamani ODM ikiendelea kutokota. Mnamo siku Alhamisi, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kupitia wakili wake alisisitiza kwamba chama hicho kilinuia kumtimua bila ya kumpa sababu yoyote. Ian Keitana anaripoti kuwa mrengo huo unanuia pia kuzuru ngome za ODM ili kujinadi, huku tovuti ya vuguvugu hilo likifutwa baada ya mashambulizi ya kidijitali.
Joto la kisiasa likiendelea kupanda kote nchini, vuguvugu la Linda Mwananchi linatarajiwa kurejelea ziara yake kote nchini baada ya kusitisha mikutano yake kutokana na kile walichosema ni mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna aliyehudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Ruai hii leo amedokeza kuwa mrengo huo utarejelea mikutano yake, kundi hilo likipania kuelekea eneo la Pwani, mojawapo ya ngome kuu ya ODM.
We are scheduled as the Linda Mwananchi team to be in Tononoka after this Ramadan. And just like 1957, we are people who are blind. We are people who are blind in the political world. They have decided ya kwamba watafumba macho kwa ile suffering ya mwananchi ambayo inaendelea Kenya hii. Watafumba macho kwa yale maovu ambayo yanatekelezwa katika nchi hii yetu na serikali ambayo iko kwa sasa. Tunaomba kwamba just like in 1957 when we go to Tononoka, wafunguke macho. We hope that the spirit that was there in 1957 that healed that blind man will open the eyes of these people who have decided that they are going to close their eyes to what is happening in our country.
Siku mbili baada ya wakili wake Isaac Okero kuelezea jopo linalosikiza kesi ya kutimuliwa kwake kama katibu mkuu wa ODM kuwa chama hicho hakikufuata sheria wala katiba yake katika juhudi za kumtimua, Sifuna hakupoteza muda kukosoa mrengo wa Linda Ground kuhusiana na njama ya kumtimua kama katibu mkuu.
Kuna wakora wengine walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo?
Semi za Sifuna zinajiri huku gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir akipuuzilia mbali mrengo huo na kuukanya dhidi ya kuzua vurugu kwenye mkutano huo ugani Tononoka, Mombasa.
I'm not aware of any factions within ODM. ODM is only one ODM. If someone else calls themselves a faction of ODM, they're not a faction. They are actually not ODM. I'm only going to request ya kuwa waache because we know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Hapa ni mji wa amani, kila mmoja aje aongee vile anataka kuongea, aende zake, atuachie mji wetu na amani.
Haya yanajiri huku mrengo huo wa Linda Mwananchi ukifuta tovuti yake kwa muda takriban masaa 24 baada ya kutengezwa. Kulingana na Sifuna, kufutwa kwa tovuti hiyo ni kwa ajili ya kuweka mikakati zaidi ya kuikinga dhidi ya uhalifu wa kidijitali. Kufikia wakati wa kufutwa kwa tovuti hiyo, tayari zaidi ya Wakenya 5,000 walikuwa wamejiunga. Ian Keitani, Runinga ya KTN.